Anajifanya bado ana uwezo wa kukukuruka. Huyo sasa ana kipigo special. Mnakijua kipigo special?
Kwamba ndo mmeanza kumshtua.
Aha, sisi hatumshtui mtu, sisi tuna kipigo special kabisa cha kimya kimya. Na wallahi nawaambieni, hii wiki tutafunga midomo yetu kimya kimya. Wakati tunataka kumchinja mtu, yani hatutapiga kelele na mtu yoyote. Tutakaa kimya wana Yanga, tunasubiri mechi tu. Hataki kelele kwa sababu washaanza kubeza beza, washaanza kupiga kelele kuhusiana na kina Prince Mpumelelo Dube. Tunataka shughuli ianzie tarehe 19. Hivi mpo? Mpo? Tarehe 19 mnataka kuijua ikoje? Kwenye zile namba zile kuna msanii mmoja wa Yanga anasema kinamba namba. Msanii mmoja wa Yanga mkubwa sana akaimba
Jonasi.
anasema kinamba namba. Sasa kwenye zile namba ni tarehe 19. Kwa hiyo ile moja ile iweke huku na tisa iweke huku, alafu utajua nani uko nyumbani na nani uko ugenini. Matokeo utayapata hapo. Kodi hiyo ni mwapanyie tu, simpi mtu mwingine. Kama unajiamini na hiyo kodi unaweza kuifungua, ifungua kwenye timu yako, nenda kabisa kwa waganga, nenda kwa wanani unaotaka wewe, kwa sababu mpaka sasa hivi mganga walioambiwa wamtafute unamjua?
Nani?
Yaani ili Madunduka wapate ushindi kwenye mechi ya tarehe 19, mganga wanaotakiwa wamtafute mganga aliyepitiwa na P. Diddy ndo atapata matokeo. Watamtoa wapi? Yaani ili washinde mechi ya tarehe 19 wamtafute mganga ambaye amepitiwa na P. Diddy ndo atashinda mechi.
Wanampata
Sema baba sema.
Eh?
wanampata
Sasa kama hutompata mganga aliyepitiwa na P. Diddy, jiandae kula hizo goli ambazo nimekwambia kinamba namba, kinamba namba, kinamba namba, kinamba namba.
Kinamba namba, kinamba namba.
Lakini wanasema pia waganga wengine ni matapeli, pengine alipitiwa naye ni tapeli.
Nani?
Mganga tapeli.
Sasa labda wakwao, na ndio maana nimesema mganga ambao wanatakiwa wampate ni mganga aliyepitiwa na P. Diddy. Wakimkosa mganga huyo, wakija Benjamin Mkapa, ili nawahakikishia ile timu sisi hatukuitengeneza kikawaida kawaida kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara peke yake. Ile timu ni ya klabu bingwa. Ndio maana ligi sisi tunatafuta alama tatu tunakaa kushoto. Hatuna story na mtu. Sisi tunatafuta alama tatu tunakaa kushoto. Hayo magoli mengi wakati mwingine mnatutafuta. Sisi tunatunza timu yetu kwa siri. Aje National tumkande tano, tumuondoe kwenye robo finali.
Mnamtaka National pia.
Aje Mamelodi tumkande kwenye robo finali, goli za kutosha kimya kimya, kwamba anavyoona kwenye ligi Yanga sio anamfunga Geita Gold 1-0, Yanga sio anamfunga sijui Ken Gold 1-0, Al Ahly achukulie poa hivyo hivyo. Sasa kwa sababu wanatulazimisha, tutaanza kumfunza Dunduka ili National Ahly ajifunze kupitia Dunduka namna gani watu wanapokea vipigo kutoka kwa Yanga.
Godi, ni kama Ibra Bacca yuko serious na
Top scorer huyo wa msimu huu. Wewe unazungumzia nani? Kataka penalti ile pale azishika, sema tu bwana ngoja na mimi nifungue kurasa magoli. Lakini Ibra alikuwa anasema mwanangu, msimu uliopita Azizi mimi si tumekuacha penalti zote. Mimi msimu huu ndo top scorer.
Nipe hiyo.
Eh bwana Ibrahim Bacca mimi najua atafunga sana. Nyie yenyewe kuna kitu hamkijui. Magoli yale ya kupiga simu mengine nayo yamesogezwa kwa fullback wa mpira. Ibrahim Bacca atafunga na kwenye dabi atafunga tena. Yaani kwenye dabi jiandaeni kwamba tutapokea goli kutoka kwa Ibrahim Bacca.
Bwana Godi, tuzungumzie kiwango cha Babukaji Sure Boy, unakionaje leo?
Kwanza nikisemaga kwamba Sure Boy ni kiungo nambari 8 wa muda wote wa nchi hii, naomba tukubaliane kwa lugha moja. Sure Boy unaweza usimuone uwanjani miezi mitatu, ila ukimpa jezi acheze kwenye kiwango kikubwa. Leo man of the match ametoka Maxi Mpia Nzengeli, lakini nyuma ya Maxi Mpia Nzengeli yuko Salum Abubakar Sure Boy, na sio kwamba kamwacha labda kwa nafasi kubwa, gap alikuwa kubwa, yani ilikuwa gap kama ni la 0.5. Yani Sure Boy kapiga ile katika 10 unaweka 9.5 na alichokipiga Max Nzengeli ni 9.6. Yaani tofauti ni pointi moja au 0.5. Kwa hiyo Sure Boy ni moja kati ya viungo bora wa muda wote nchini. Na unapomuona labda leo hajacheza Khalid Aucho, hajacheza Mudathir Yahya basi kwenye eneo la kiungo hilo, hajacheza Jonas Mkude Nungunungu Master. Lakini bado Sure Boy ameweza kuonyesha uwezo mkubwa.